Hello, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini energy, nishati na mitetemo iliyoko ndani yangu. Ninaamini nikikusomea dua ya novena. Novena ni vitabu, ni dua za Kikatoliki ambazo zimeandikwa na watawa, ni ndani ya siku 9. Kila kitu chao kinafunguka, unapata kitu chote ambacho ulikuwa unataka. Nitafundisha somo dogo sana juu ya kwikwi. Nimewahi kushuhudia mgonjwa mmoja akifa kwa kwikwi tu, lakini kwikwi wakati mwingine huwa ni upungufu wa maji mwilini. Inasababishwa na vitu vingi, magonjwa mbalimbali kama kisukari na magonjwa mengineyo, lakini kwikwi huwa ni upungufu wa maji mwilini. Sasa leo nitakufundisha tiba ndogo tu ambayo tutatengeneza mwenyewe nyumbani. Ikiwa una mgonjwa wa kwikwi, chukua chai ya moto, chai ya moto kabisa, halafu kunywa tu, ni ndani ya dakika moja kwikwi inakata kabisa. Kama uko mbali na chai, yani huwezi kupata chai kwa wakati huo, basi lamba sukari. Chukua tu sukari kidogo, weka kwenye kiganja, unakuwa unalamba pole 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 pole. Lakini kitu kinachokata kwikwi haraka haraka huwa ni chai ya moto, inakata kwikwi ndani ya dakika moja. Lakini pia upendelee kunywa maji mengi sana, kwa sababu kwikwi ni upungufu wa maji mwilini. Na natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Kwa muda wa wiki 2 unapona. Dalili ya vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kwenye chemba moyo hapa. Ukila vyakula vyenye asidi kama limao, pilipili, machungwa, soda, tumbo linauma, linajaa gesi, unapata kiungulia, na kutibu kwa wiki 2 unapona. Lakini ninatibu uvimbe wa kizazi kwa wanawake. Unakuta mimi nimeshuhudia wanawake wengine, unakuta kama una uvimbe wa kizazi nenda hospitali iliyo karibu na wewe. Kama uko mbali na hospitali basi njoo nitakutibu. Na unakuta mwingine amefanywa upasuaji, lakini baada ya mwaka mmoja miwili uvimbe unarudi. Kwa hiyo ukiwa na shida ya uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye mirija ya mayai, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona kabisa. Dozi ya uvimbe wa kizazi ni mwezi mmoja, wiki 4. Kuna mtu mwingine anasumbuliwa na chango anapokuwa katika siku zake, dysmenorrhea, wengi wanaita chango. Anakuwa anapata maumivu makali sana wakati wa hedhi. Unakuta mlango wa kizazi umefunga, njia ni ndogo, kwa hiyo damu inapotaka kutoka inabidi ibomoe. Hivyo hivyo na kwa mume wako, unaposhiriki na mume wako mbegu haziingii, kwa sababu mlango wa kizazi ni mdogo na umefunga. Unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4, wiki 3 mpaka 4, unapona kabisa, unazaa na tumbo halitakuuma tena. Tunatibu ugonjwa uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee ambao wanabanwa mkojo, wanashindwa kukojoa. Tunazo dawa za presha. Dalili kubwa ya presha ni kichwa kuuma sana katikati ya utovu, hasa presha inapokuwa iko juu. Kichwa kinauma sana hapa kwenye utosi. Miguu kuwaka moto. Moyo unapopanuka mwili wote unakuwa unasikia kama unawaka moto. Mwili unaishiwa nguvu. Presha ikiwa juu sana, wakati mwingine hasa kuanzia umri wa miaka 50, wengi unaikuta na unapigwa stroke, una paralyze, unapata kiharusi. Ama unaweza ukapanuka moyo. Moyo ukishapanuka, madhara yake ndio ya mwili unaishiwa nguvu, unakuwa huna uwezo wa kufanya kitu chochote. Na kutibu ugonjwa wa pressure kwa muda wa mwezi mmoja. Ila kama moyo umepanuka ama una kiharusi umepigwa stroke, dozi yako ni miezi 2. Tunazo dawa za kushusha sukari. Dalili kubwa ya ugonjwa wa kisukari ni kusikia hasa sukari ikiwa juu, unakuwa unasikia kiu sana, kukojoa sana nyakati za usiku, mwili kuishiwa nguvu, na ikiendelea kuwa juu kwa muda mrefu sukari inapofusha macho, inaozesha miguu. Wengi nimeshuhudia wakikatwa miguu wamepofuka macho. Kwa hiyo unapokuwa na dalili za ugonjwa wa kisukari tunaishusha, inakaa normal, yani inakuwa kawaida. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha. Macho yanayowasha tunayatibu kwa wiki moja tu, yanaacha kuwasha. Yanayoshindwa kuona mbali au karibu unatumia dozi yetu miezi 2, lakini yenye matoto ya jicho, hivi vinyama vinavyoota hapa, dozi ni mwezi mmoja. Tunazo dawa za njia za hewa, pumu, kifua kinabana, kinatoa milio ya filimbi, kikohozi na mafua sugu, mafua ya allergy. Mafua wiki moja, kikohozi wiki moja, pumu na kutibu kwa wiki 3.
Tunazo dawa za kusafisha figo na ini, kwa ini ambalo halijaferi na figo ambazo hazijaferi. Dawa za kusafisha figo na ini unatumia kwa wiki 2 tu. Naitwa Tabibu Lois, napatikana kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Na kwa wewe ambao unasumbuliwa na matatizo ya kiroho, kute labda matatizo ya kiroho ni kama kesi, vitu vimekuzonga, umedhulumiwa, umenyang'anywa, labda familia yako, ndoa zimevurugika, watoto wako wameharibika, basi tunasoma dua za novena kama hizi na kusomea kwa muda wa siku 9. Basi ndani ya siku 9 mpaka siku 40 utaona miujiza ya Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe ninaamini Mungu na natumia home remedies, tiba za nyumbani ambazo unazipata kwa urahisi kabisa ukiwa nyumbani kwako na ukiwa sokoni. Naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Karibu sana, usahau kusubscribe na kulike. Asante kwa kunitazama.